Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi Ibn Sheikh Al-Hadi, Mheshimiwa Sheikh wa Wilaya mwenyeji Sheikh Hadhrami, Mheshimiwa Naib Chief Kadhi Sheikh Konseli Muhammad, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Taawanu Sheikh Hashim Kamgunda, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Hassan kutoka London UK, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vijana Sheikh Muharram Pembe, Mheshimiwa Katibu wa Vijana Sheikh Athman Zuberi, Mheshimiwa Naibu Meya, Mheshimiwa mashekhe wote kwa ujumla mliohudhuria, Mheshimiwa Mama Shamim Khan, Mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama BAKWATA Taifa, mwanangu Mariam Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama ya wilaya hii ya Kigamboni, jina tu linanisumbua, Ashura Ditopile, Mheshimiwa wakina mama wa JUAKITA kwa ujumla wenu, wataalamu wetu ambao wametoa masomo katika siku zote hizi za semina hapa, wote kwa ujumla wenu pia, na wale wana semina ambao wamehudhuria mafunzo yaliyokuwa wakitolewa, wajumbe waalikwa, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi na usalama, hadhara tukufu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niwapongeze kuanzia mwenyekiti wa taasisi ya Taawanu pamoja na Mama Hajati Zahara pamoja na wajumbe wao katika taasisi walionayo kwa kazi kubwa hii mnayoifanya. Kwa mimi sio mara ya kwanza kuwaona mnafanya kazi hii, mmefanya sehemu mbalimbali na mambo yameonekana kama ilivyokuwa yanaonyeshwa kwenye TV pale, lakini niwashukuru kwa sababu kazi mnayoifanya ni kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kazi yake ni kusimamia Uislamu na Waislamu, kusimamia Uislamu na Waislamu. Na kwa mujibu wa katiba, si kama BAKWATA yaweza fanya mambo yote. Ndio maana lugha yangu ya mwanzo nimesema kazi yake ni kusimamia Waislamu na Uislamu, kwa maana ya kwamba taasisi zote zilizoko nchini ziko chini ya kivuli wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kulikuwa na watu kule nyuma wakisema kwamba BAKWATA si sawa tu na taasisi zetu, tumesajiliwa mahala pamoja tu kule kule Kabidhi Wasii imesajiliwa BAKWATA, mambo ya ndani pia, lakini na sisi tumesajiliwa huko huko. Sasa ukubwa wa BAKWATA upatikana vipi? Tuliwajibu na tulimwambia mwenyekiti wa baraza wa halmashauri awajibu. Maneno yetu ilikuwa hiyo ni sawa na mtoto na babie, kapata cheti cha kuzaliwa kule kabidhi wasii baba, afu alipomzaa mtoto naye akapata cheti cha kuzaliwa kule kule. Sasa watakuwa sawa kwa sababu ya kule kusajiliwa? Ya laha min ajab. Kwa hiyo kazi ya baraza ni kusimamia taasisi nyingine zote ambazo ziko chini ya kivuli cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na kuziachia zile taasisi zifanye kazi kwa mujibu wa katiba zao. Na kazi yake baraza ni kuhakikisha kwamba malengo yao taasisi hiyo yanafikiwa kama ambavyo wenyewe wamejipangia katika katiba yao. Kwa hiyo ninawashukuru kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu mnafanya kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuwapunguzia mzigo wa baadhi ya mambo ambayo walitakiwa wayafanye. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yenu. Uzindushi, niliwaambia mwanzo nyinyi watu wa Taawanu pale mlipokuja baraza, hamwezi mkapata mkanyanyuka bila kupitia kwenye baraza. Sisi baraza tuna watu, mfumo wetu wa katiba ni wa msonge. Nadhani kila mmoja katika sisi hapa anajua msonge, nyumba za msonge imekaje. Kuna juu hivi, alafu kuna bara, kuna mikoa, kuna wilaya. Kama unavyoona Sheikh wa mkoa ni Sheikh Walid, na Sheikh wa wilaya tuna Sheikh Hadrami hapa. Basi unaenda chini utakuta yale maelekezo ya Sheikh wa mkoa kwamba mwende mpaka katika kata, kwa sababu kule kwenye kata kuna ukamilifu hasa uongozi. Kuna shekhe wa kata, kuna katibu wa kata, kuna mwenyekiti wa kata, kuna wajumbe, kuna viongozi na kuna misikiti ambayo iko chini ya kata. Fanyeni kazi na baraza, mtafikia mahala patakuwa pamekaa sawa. Yuko bwana mmoja wa Kituruki alikwenda Kigoma, kisha akawa anagawa juzuu, ajufu na misaafu. Shekhe wa mkoa hajui, shekhe wa wilaya hajui, shekhe wa ile kata hajui. Kilichofanyika alitiwa mbaroni tu. Kwamba huyu atoka wapi? Bwana gawagawa. Tumuulize shekhe wa mkoa, sasa mimi sijui. Kuuliza shekhe wa wilaya, sasa mimi sijui bwana. Kuuliza shekhe wa kata, sasa mimi najionea tu. Wakamtia ndani. Waziri wa mambo ya ndani akanipigia mimi, kuna hivi na hivi, nikamwambia ngoja niulizie. Nikaulizia nikapata majibu kwamba hapana, huyu mtu hatumfahamu sisi. Lakini nikaiomba serikali, kwa sababu maagizo yangu kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi wa baraza ni kufanya kazi na serikali. Nikamwambia mwachieni tu huyo mtu, alafu sisi tutakuja kumuuliza, ndio tutamjua ni mtu mwema si mtu mwema. Lakini muda kuwa alichokuwa nakigawa ni msahafu, basi kwa fadhila na utukufu wa msahafu mwacheni. Akaachiliwa, akawa huru. Kisha baadaye, baada ya wiki hivi, ametoka Kigoma akaja ofisini makao makuu. Ndio tukaanza kumhoji, tukampa watu wamhoji, wakamhoji hoji, tukakuta ni ujinga tu. Alikuwa na dhamiri mbaya, lakini ule ujinga wa kwamba yeye anaweza kufanya jambo wala hakuna chochote, ni Uislamu. Uislamu hauna mambo hayo. Uislamu unakwenda kwa taratibu. Yaani Uislamu sio kwamba ni dini mtu atakajifanyia fanyia tu hivi. Yaani kuna mambo lazima yanakwenda kwa taratibu. Kupanga mambo ni jambo muhimu. Ndio maana hata ukiangalia masomo mengi ya sheria ndani ya Uislamu kuna mambo ya kupanga. Hata ule udhu pia unaambiwa utawadhe, ushe uso, ufanyeje ufanyeje. Mwisho kuna nguzo ya sita kule at-tartib, kupanga. Kupanga hivi vilivyotajwa juu hivi vipangwe, ndio maana yake. Sasa mtu sije akachukulia kwamba Uislamu unaweza kujifanyia fanyia tu uko huru. Kuna mpango wake maalum. Ndio alichokosea yule bwana, Lakini alikuwa na dhamiri nzuri, alikuwa ni mtu mzuri, hana neno. Kwa hiyo baraza ni chombo cha kusimamia vitu kama hivi. Niwashukuru kwamba mlinisikia na mmeendelea na kazi yenu kuanzia Bukoba, Tanga, Morogoro na mikoa mingine mingi. Na mimi mwenyewe nishawahi kuwaomba mfanye kazi mahala fulani. Kwa mfano sasa hivi kule Moshi, Hedaru pale pana Darul Maarif, kuna kijana wetu pale Al-Ustadh Ahmad Isa anafundisha pale. Nyinyi mmeambia mchimbe kisima, mnachimba kweli. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kutuondoshea uzito wa kazi ambazo ilikuwa labda tufanye, lakini mnafanya nyinyi kwa niaba yetu. Itakayotajwa pale ni BAKWATA ndio inafanya kazi hiyo. Mwenyezi Mungu awatengenezee taasisi yenu iendelee. La pili ni wasia kwa nyinyi wakina mama ambayo mmepata masomo kutoka kwa wataalamu mambo ya kisheria ya dini na nini. Ya Muhammad Hassan alipita nyumbani akanambia itakachoendelea hapa. Angalia watu wenye kuelewa, akapita nyumbani kwanza akaja akaniambia kitakachopita hapa. Si kama katoka London moja kwa moja mpaka kwenye shule hapa, akaja akasema tu hivi, kaona hiyo sio njia, lazima nimuone mufti. Akaja akaniona akanambia, hiyo kazi nzuri kafanya Sheikh. Sasa nyinyi ambao mmepata wataalamu wa kina mama, mambo ya ujasiriamali tumeona, utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa viamba jengo nimeona hapo, na vitu vingine, kwamba mmejifunza taaluma kubwa. Kwa sababu gani? Wakina mama nyinyi ni katika ule msemo wanasema watu wetu wa serikali kwamba ukimfundisha mwanamke mmoja umefundisha watu 1000. Kwa hiyo mama mmoja umuhimu wake ni mkubwa, na nyinyi mna mchango mkubwa katika Uislamu. Rejeni maneno ya Shekhe wa mkoa hapo, Mama Khadija alivyoweza kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona kilichomtokea ni kitu gani sahihi, akamtuliza akamwambia huyu ni Jibril ambaye alikuwa akiwajilia mitume waliotangulia. Ule mchango ule ni mchango umetokana na nani? Na mwanamke. Sasa nyinyi mna umuhimu mkubwa sana, mna umuhimu mkubwa sana. Mada ya mwanamke na nafasi yake katika Uislamu itakuja kutolewa na mashekhe hapa, sio muda wake, jinsi ambavyo nyinyi mna nafasi kubwa sana katika Uislamu, katika upande wa elimu, katika upande wa uchumi na maendeleo. Hawa ni masuala ambayo hayatakiwi mkae nyuma. Sasa wasia wangu kwa nyinyi ambao mpata elimu hii, mbali ya kuipata na kwenda kufanya kazi, lakini mwafundishe na wengine, wana mama wengine, ili tupate maendeleo katika Uislamu. Maana bila kuwa na nguvu za kiuchumi hatuwezi kwenda popote. Asema biqadri quwwati liqtisad tartaqi al-umam, kwa kiasi cha nguvu ya uchumi basi mataifa yanaendelea. Sasa sisi tukitaka maendeleo ni lazima tuwe na uchumi mzuri. Mtume ametuambia wala takunu kallan ala nas, msiwe waombaji juu ya watu. Mambo kuombaomba Mtume ameyapiga kelele sana. Hadithi nyingine ndefu akasema waliyadu ulya khairu min alyadi sufla, mkono wa juu wa kutoa bora zaidi kuliko mkono wa chini wa kupokea. Yaani kutaka kupewa pewa si jambo bora, iwa mwenye kutoa zaidi. Sasa tutatoaje kama hatuna uchumi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja akawaendea wakina mama, yeye na Bilal radhiallahu ta'ala anhu, akawaambia wakina mama, toeni sadaka, kuna mambo yanatakiwa kufanywa, lakini ni sharti tuwe na mali, toeni sadaka. Wakina mama kwa sababu walikuwa na pupa ya maendeleo na pupa ya kheri katika Uislamu, wakatoa sadaka wale waliokuwa nayo. Lakini wengine walifikia mahala wanatoa vipuli katika masikio yao, wanatia katika nguo ya Bilal ili kupatikane maendeleo katika Uislamu. Kwa hiyo kina mama, huu ni wakati wenu na nafasi mnayo.
Na Uislamu umemsifu na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusifuni sana, mpaka ikawa kwamba jambo lolote likifanywa na kina mama lina uharaka zaidi katika kufanikiwa kuliko lile ambalo linafanywa na kina baba. Kwa hiyo hii nafasi ni ya kwenu. Tunahitaji uchumi katika Uislamu. Tumekuleteni wataalamu kutoka London, wamekuja wataalamu hapo, wakina mama wenzenu wamekufundisheni. Kwa hiyo tuendelee kufanya mambo ambayo yana kheri. Uislamu ulikuwa zamani, zama za jahilia, kulikuwa hakuna masuala haya kwa mwanamke anaweza akashiriki katika mambo ya kijamii au mambo ya kiuchumi au mambo ya kielimu. Sayyidina Umar mwenyewe anatuambia kunna fi jahiliya ma na'uddu an-nisaa bi shay'in hatta anzala Allahu fihinna ma anzal wa qasama lahunna ma qasam. Tulikuwa tunahesabia, tulikuwa katika zama za ujahilia, zile zama ambazo ni kabla ya Uislamu, zinaitwa zama za ujahilia. Anasema tulikuwa hatumuhesabu sisi mwanamke kuwa ni kitu chochote. Mwanamke alikuwa akionekanwa ni mtu duni sana, mpaka Mungu mwenyewe akaja akawakomboa wanawake, kuonesha ishara kwamba wanawake wanaweza wakashiriki kwenye masuala ya uchumi, masuala ya jamii. Lirijali nasibun mimma iktasabu walinisai nasibun mimma iktasabna, 32 An-Nisa. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishara ya kwamba mwanamke anaweza akachangia masuala ya kiuchumi. Sasa bakhti mlionayo, mna Hajati Zahra. Hajati Zahra ana upeo mkubwa. Mimi nilipokwenda UK alifanya mambo makubwa sana huyu mama, na nilimtwist kidogo tu akafanya mambo makubwa sana mpaka nikampa wenyekiti wa MDF, nikampa wenyekiti. Na wanaosaidiana ndio hawa kina Sheikh Muhammad Hassani na kina Sheikh Ali Asili, kina Muhammad wale Dokta nani, wako wengi. Na tumefanya mikutano mingi, tumezuru sehemu nyingi, lakini haja yetu ni kuangalia fursa za mambo ya kiuchumi ili kuutoa Uislamu hapa ulipo kuupeleka mbele zaidi. Kwa hiyo Waislamu tukaa tu inshallah inshallah inshallah, namna gani bwana? Lazima kufanya kazi bwana, hatuwezi kukaa tu hivi hivi. Uchumi umezungumzwa sehemu chungu ndani ya Qur'ani, Mtume ameubainisha, masahaba wameueleza sana, kina mama wameshiriki sana katika uchumi. Mama Khadija alikuwa anafanya biashara kwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamtuma, anakwenda Syria, anakwenda wapi, biashara. Sasa sisi tufanyeni biashara, tuanzisheni kila fursa, kila jambo linawezekana. Alafu hakuna kazi duni. Unajua zamani hapa tulikuwa tunakaa, wakina mama watengeneza mandazi wanaonekana duni. Baba yule mama anatengeneza mandazi, kwa maana kwamba ni mtu duni sana, ndio maana anatengeneza mandazi. Anaonekana bora ni yule ambaye kaajiriwa. Yalikuwa mambo ya zamani kabisa, watu hawafahamu kitu kinachoendelea. Sasa akiuza mandazi atapata nini? Si atapata pesa? Na wewe unayepata mshahara utapata nini? Si pesa na uko pesa, tatizo nini? Tatizo ni nini? Kina mama watengeneza mandazi, watengeneza nini? Mimi siku zote nawahimiza wakina mama, jamani, tengenezeni hata mandazi ya nazi. Maana yale mandazi ya kuvuta hutapata mtu, lakini mandazi ya nazi tapatikana watu watanunua mandazi, watafanyaje? Kujifunza upishi. Hata wanaume wataka kujifunza upishi. Mimi kwetu, nyumbani kwetu, babangu alikuwa mpishi, ni shekhe, lakini anapika sana. Mamangu usiseme balaa, akipika wali wewe ucheze mpira unachezea hapo hapo, hutaki kwenda mahali popote, kwa mambo yanayosikika kule ndani jikoni. Mamangu, mama zangu wote balaa, dada zangu balaa. Mimi mwenyewe mpishi pia napika sana. Naweza nikapika maandazi hapo ukashangaa. Sasa tufanyeni kazi tupate uchumi, tuuendeleze Uislamu. Watoto wataka kusoma, hawezi kusoma hivi hivi. Siku hizi kila jambo pesa. Halafu na jambo ambalo limo ndani ya kitabu chetu hicho cha maadili, kuna nafasi tusipoiziba watoto wataharibika zaidi. Ikiwa sisi uchumi wetu ni mbaya, watalazimika kutafuta uchumi katika njia ipi?
Watatafuta uchumi kupitia njia ipi? Watatafuta uchumi kupitia njia yoyote ile. Na kama watatafuta uchumi kupitia njia yoyote, ndio atakuja kutokea mambo yanaonekana mengine yasiyofaa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo, na tujalie Mwenyezi Mungu atufanye sisi ni watu wa maendeleo na kutengeneza ile ghazilu mukh wanaita, kuosha ubongo wetu. Kwa yani sisi kuondoka katika hali ya fikra duni kwenda katika fikra nyingine za kimaendeleo, fikra za kiuchumi, maendeleo, kusoma. Ilmu inasomwa saa zote tu, hakuna cha uzee wala nini. Wazee, msione nyinyi hamwezi kusoma ilmu, mnasoma. Maana mna mtindo nyinyi, ukishafika mzee sana mnasoma nini tena? Wakati umefika. Si ndio hata ile swala ujue namna kuswali. Inawezekana unaswali kumbe huna swala maskini. Hujui. Sasa na yule imamu yule anaswalisha afu mguu mmoja kauamsha juu hivi. Amesimama na mguu mmoja kama kibwengo. Mwanachuoni aliyefika pale akauliza baadaye, mbona nilimwona yule imamu anaswali mguu huko kauamsha, mimi sikuswali, sikumfuata yule. Ba wewe uelewi bwana. Yule ameamsha mguu kwa sababu ulikuwa ule mguu umekanyaga najisi. Sasa haumo ndani ya swala mguu ule. Jahali, ujinga huo. Basi Mwenyezi Mungu ajalie taasisi yetu ya Taawanu iendelee kusaidia, iendelee kutoa ilmu kama hii. Na mimi nisisitize kwamba mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi sana. Mkoa wa Dar es Salaam una kina mama wengi sana. Mkoa wa Dar es Salaam unahitaji kusaidiwa. Msaidie Sheikh Walid na mashekhe wake wa wilaya na kata. Una kata ngapi? Kata unasikia kivumbi hicho? Kata 102. Ni nyingi mno. Basi angalau ukitoa masomo kama haya, mwite tu Sheikh Muhammad Hassan, mimi najua huyu mwepesi. Atapanda ndege, atakuja, wataendelea kushirikiana na watu wengine, tupate ilmu kwa kina mama zetu hawa, tuweze kupata mafanikio katika Uislamu wetu. Ule Uislamu, natoa wasia, ule Uislamu wa kukaa tu hivi hakuna, ule haukutajwa, ule ni mpango wa watu tu wamefanya. Lakini Uislamu ni wa kushughulika na kazi, kushughulika na kila kitu. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Inshallah, kwa haya aliyozungumza machache, nataka nizungumze kama dakika 10 hivi. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.